Soudy Brown na MWIJAKU, omera chao bera chao bera chao chao chao.
Mera chao, mera chao, mera chao. Chao, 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 chao.
Wasichokifahamu ndugu zetu ni kwamba kipindi ambacho Dogo Janja anaachana na Irene Uwoya, kipindi kile Janjaro unajua aliachaga kila kitu, eh. Aliacha mpaka vitu anavyovipenda, nguo zote aliacha, akuchukua.
Hamna. Alibeba. Kwa hiyo unamaanisha kwa Irene watu wanaokutana nao sasa hivi kila mtu anaenda nyumbani anaondoka na kitu cha Janjaro. Maana yake ndio nataka kusema hivyo.
Angalia kilichotokea sasa.
Ehe.
Janjaro akisafiri anaambiwa kuna mtu kaja, alafu anavaa, siku kapigwa na picha na nguo zote, kapigwa na picha, katumiwa, akurudi tena.
Ah, viatu vyako. Hapo sasa nimekuelewa.
Inasemekana lakini
We, hebu ishi hapo.
akaacha mpaka midundo ambayo yeye, unajua Janjaro anapenda viatu, lakini aliviacha.
Wewe. Ndio maana, ndio maana.
Sasa kama na viatu vyenyewe vilikuwa vina mabeibei kama hivi ambavyo sasa hivi ananunua, hatari.
Ndio maana. Zanzibar inatoa maneno. Nimekuja kugundua kitu kimoja kwa sababu watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi karibu na Irene, nashangaa hawa brand wanazitoa wapi? Wanakuwa karibu na ubibi, brand wanazitoa wapi?
Wanapiga chini, wanapiga sana hivi. Na Janjaro alianza kupenda viatu akiwa na Uwoya, eh?
Kabla ya Uwoya.
Kabla Uwoya.
Maisha yake ile ninavyohisi.
Ila saizi kama kazidisha, yule dada nasikia na hela naye.
Sikauza gari Janjaro kanunua viatu. Sikauza gari Janjaro kanunua viatu.
Hivi unajua Janjaro ndo wasanii ambao wanatupia kweli kweli, yani vitu vya gharama.
Janjaro njoo. Janjaro njoo kwanza.
Janjaro ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanatupia kweli kweli.
Hapa sio kutupia.
Mimi nampa namba 1. Wewe unampa namba ngapi?
Janjaro kwenye kuvaa sema nakukubali.
Unampa namba ngapi? Mimi nampa namba 1.
Namba sitoi kwa sababu nataka nione mzigo mwingine kama huu. Pea ya pili.
Ujaona ile alipost miviatu yani kama vile umeingia msikitini.
Unaweza kapost. Na utaka mzigo kama huu nitoe namba.
Kweli?
Nitoe namba.
Unataka kuwazima, unataka kunini?
Mimi mguu wangu mkubwa. Hivi havinitoshi hivyo?
Mimi navaa namba 39 40.
Vidogo.
Sema kama binadamu pekee aliyebaki Afrika MWIJAKU kakubali. We nani bwana Sudi?
Mimi nani?
Ile sema kuna mtu akina anakudesign anakuvisha.
Yeah, of course. Mimi designer yangu yupo Kenya. Yupo Kenya na anadili straight na viwanda pia.
Okay.
Yes.
Kwa mzigo kama huu anakuingizia tu.
Yeah.
Mzigo kama huu kama kiasi gani?
Hamna. Hizi vitu viko online. Hata ukiingia eBay ukiandika Black Thunder Prada utakutana na price yake.
Lakini kuna first class, second class na third.
Sasa angalia. Yes. Yeah, kuna hadi ziko hadi second hand wanatoa.
Hivi kwa nini kuna wasanii wengine kwa hivi?
Black Thunder
Yaani umeona ulivyotoka wewe, lazima umefanya biashara haramu. Kwa nini wengine wanakuwa hivi?
Sasa hapo inategemeana. Kwa mfano mtu kama mimi ni mtu ambaye narizikaga sana. Mimi Sudi anajua mimi ni mtu ambaye nimekuaga mnyonge muda mwingi sana. Kwa hiyo nikiwa nafurahia mashavu yangu, watu wanivungie tu.
Sema kitu kimoja, unajua uchizi viatu, unajua?
Napenda sana viatu. Yaani si unaona hata mimi napenda saa kiviatu.
Ukishamuona mtu chizi viatu, umu.
Saa viatu. Yaani hata nguo zenyewe sio hivyo, lakini saa viatu.
Hebu waambie wanaume wanaolelewa, mweke kipaza. Waambie wanaume ambao wanategemea wanawake. Wanaume wanategemea wanawake, waambie hapa.
Hawajui wanapozitoa kuna wakulungwa. Kwa hiyo wawe makini. Wakulungwa wana mafuta kwenye masikio siku hizi.
Oho.
Ufuta linakaa wapi?
Hapa.
Akilifanya hivi
Hivi akimix na matela kwenye gego. Umli imagine matela kwenye gego likoje?
Ndio inakuwa ile video ile. Eh bwana, mimi naomba ni njoo njoo Janjaro, njoo tena.
bwana kavipata hivi hapa umeona?
Njoo nimevipata.
Kavipata, angalia confirm.
Eh bwana, shikamo viatu.
Confirm kwanza, confirm.
Angalia hapo.
Hii kweli yenyewe.
Yes, Black Thunder Prada, yeah.
Shikamo viatu.
Hii ni Black Thunder. Hii kala hii pia niko nayo.
Bwana wewe janja bwana, janja.
Na mimi nilifanya ile challenge yangu, angalia. Angalia kwenye ile video ya challenge. Nazo, yes, nazo hizi.
Ya viatu ile.
Pia nane.
Na black na hii na white. White.
Na wewe ngoja janja
Dola 822 hapa haijafika Bongo hapa.
lakini unaagiza mwenyewe unanunua, sio mtu akutolee mfukoni.
Acha kuoneshe. Mimi napenda sana viatu. Yaani ukitaka uone unanichunguza, mimi nichunguze sana kwenye viatu, unaona? Mimi ni mtu ambaye napenda viatu. Unaona?
Sema viatu lakini pia vinakukaa. Mtu mwingine anaweza kapanda vikaa, wewe mtu kama nani yule msanii wako
Unaona?
Nani?
Unaona?
huyu msanii wako mkubwa huyu.
Unaona hii ni Versace. Lakini zile za juu kama hizi sikuwahi kuziona pia. Unaona? Mimi ni mtu ambaye napenda viatu. Hii ni Louis Vuitton. Yaani ukiwa unapita mimi ukiwa naangalia hata pia huwezi kuta nimevaa vaa kiatu mara moja mara mbili. Unaona?
Na nimekuja kugundua unavaa brandi.
Unaona hii ni LV.
Prada.
Sasa kwa nini usiwasaidie wasanii wenzio sasa kwenye kuvaa Janjaro?
Hata hii.
Unaweza kufungua hata agency, unajua eh?
Alafu
Agency yake inakuwa agency kwa ajili ya kushauri kuvaa.
kwa hiyo unamaanisha kwamba wasanii wanazo hela lakini hawajui kuvaa.
Unaona? Yaani mimi
Hawajui kuvaa. Kweli.
Sio kwamba hela hamna.
napenda viatu.
Hawajui kuvaa.
Unaona, mimi napenda viatu.
Eh bwana, umeona hichi sasa. Hapa sasa nimekuelewa.
Dundo hilo.
Yaani mimi napenda viatu.
Dundo hilo.
Kwa nini usifungue agency sasa? Swali langu bwana ulisupport.
Unaona?
Eh bwana, huu hapa mzigo njoo.
Huyu sasa hii sio Prada.
Eh, sasa huo. Sio hii.
Hii ni Dolce and Gabbana.
Eh, hii
Unaona?
Bwana.
hapa hii nimekuelewa.
Yaani mimi napenda viatu, unaona?
Sasa
Ah, unaona? Hii Louis Vuitton iko hii kofia, hii koti yake, hii mkanda na hii ni kiatu yake.
Bwana eh.
Unaona?
Sasa kama kiatu hichi ni zaidi ya milioni 2 za Kitanzania.
Aja.
Hii vyeni vyeni hivi ambavyo umevaa magoldi haya.
So unaona hii nifanya hii nilitoa challenge ya piece 100 tu.
Eh bwana eh. Eh?
Pismia viatu.
Piece 100 tu nilitoa ambazo ni only brands lakini.
Hauvai kopi.
Yes, unaona kwa mfano mimi unaona naweza nikavaa hichi leo, kesho nikavaa hiki ukajua nimevaa kimoja, lakini unaona rangi ni tofauti. Yaani vile ni tofauti, unaziona? Unaona?
Eh bwana sasa
Kwa mfano hizi Jordan 1, hii niloshika ni Robert. Moja Jordan 1 mpaka huku zimezunguka. Kwa hiyo yani hata hii ambayo uliiona hapo utaziona nimezipanga tu. Utahesabu pia ngapi?
sasa Janjaro ngoja.
Tofauti na muziki unafanya nini?
Mimi na biashara.
Kuna biashara unafanya.
Na mimi biashara zangu sio za brand bwana, sio za kuuza t-shirt nionekane nauza t-shirt. So biashara zangu sio za kuonekanika, sio kwamba natumia majina.
Na sio biashara haramu.
Huenda tu Sudi kuna vitu vyangu natumiaga ila hujui kama uko kwa Buda. Kwa hiyo
Okay.
Unaona mimi sana nakwambia tofauti ya wasanii. Huyu msanii unapata wapi chemistry ya kujua? Yaani kwa sababu viatu vyote na unataja majina, chemistry
mimi nimefollow, yes, mimi nimefollow, nadhani nimefollow sana madesigner kushinda watu wowote. Yes, nimefollow madesigner kuliko watu wowote.
Okay.
So hata kama kitu kwa mfano mimi vitu vingine vinaweza vikatoka, kwa nini sometimes najikutaga labda na kitu kimoja labda ninacho mimi mwenyewe. Kwa mfano kitu kinaweza kiko kwenye advertisement, wanakiadvertise, mimi nikakipenda nikakichukulia kule kule kwenye advertisement. So huenda alafu
inatoka manake.
Waka pre-order.
kule na kule vile vinaweza visitoke, kwa hiyo kwa hiyo ukajikuta unacho wewe mwenyewe. Yes.
Pre-order zile kwamba mzigo utaingia, mzigo unauoda hapo hapo.
Tunapokea notification pa.
Mshike kichwa, mshike kichwa, mshike kichwa.
Sawa sawa. Bana, shikamoo bana. Sikia.
Mshike kichwa, mshike kichwa. Msimike.
Shikamoo. Sikia, mapenzi yako wewe na viatu kwani yalianzaanza vipi?
Mapenzi, mimi napenda viatu, ni hela tu nilikuwa sina.
Kwa hiyo sasa umepata wapi?
Dundo
Ngoja Janjaro. Hela ulikuwa sasa hivi umepata wapi?
Si nimerudi kwenye form. Nimerudi kwenye form.
Mziki huu lakini.
Muziki huu. Na pia unajua kutoa
Wewe Sudi, wewe Sudi afu wewe Sudi. Sudi mpumbavu.
Tulia.
Ngoja Sudi akili yako.
sikia, unajua
Kwa nini?
Wewe umeambia hela anatoa wapi?
kutoa kwenye kuna investment ambayo unaweza kupata hela yako kwenye muziki lakini ukaenda kuiwekeza sehemu nyingine ukaipata mara nyingi. Unajua wasanii ni watu ambao wakipata hela na wanakuwa wepesi sana kuridhika, wanaamini kwamba hela yao ipo ya kila siku ya kila siku, lakini ukiweza kupata hata wewe hela ambayo unaiona ndogo ukaenda kufanya investment sehemu nyingine, let's say ukaenda kuwekeza shambani, hela ambayo utaipata unapata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo
Unalima. Unalima. Kisha kusikia.
nadhani yani vitu ambavyo mimi navifanya, mimi biashara zangu sio biashara za brands kama nilivyokuambia, ni sio biashara ambayo inategemea eti nitauza kwa sababu mimi ni Dogo Janja. Sijai kuwa na ndoto ya kufanya hicho kitu.
Hutaki kufanya hivyo.
Siwezi kuwa na hizo biashara. Biashara za kutumia jina. Mimi biashara zangu kwamba wewe utahitaji tu.
Jina. Hata ukifa.
Sawa sawa.
Wewe utahitaji tu.
Si ndio kwambia analima, ndio maana kwambia kuna vitu unatumia ujui. Analima huyu.
Analima, okay.
Unalima mchele? Eh, Janjaro utakuwa unalima.
Eh, mimi
Unalima.
Au anafanya biashara ya vumbi.
hayo.
Vumbi si nimemuuliza mwanzo hapa.
Ah,
Vumbi maana yake saizi la Mkongo linatoka hiyo balaa.
vumbi limeuliwa biashara na likasusu bwana.
Ah, unasema alikasusa itingi, haina nguvu, haina nguvu.
Ukipata zile zenyewe unabembea.
Kweli eh?
Inasemekana lakini.
Kwa hiyo ushawahi kutumia.
Nani?
Ndio maana mwanamke wake anampenda sana.
Unatumia eti? Ushawahi kutumia?
Eh, sababu kanajuaje?
Hapana.
Ipo kajua kama nani alikasusa kali.
Hapana. Unajua sisi ni watu ambao tuna experience maisha ya mtaani sometimes eh. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuishi katika fame muda mrefu.
Wewe unasikia wapi?
Yaani kukaa ni zile maisha ya ustar sana. Kuna muda ni mtu ambaye najichanganya, naona experiences za mtaani, nasoma vitu, naona vijana wenzangu kabisa. Ukikaa kila na msela ni kwenye wallet yeye ana vumbi. Yeye kwenye wallet ana vumbi lipo.
Vumbi lipo.
Unaona sasa, maisha mtaani na ndoto za vijana ziko huko. Yeah.
Kwamba apate bebe mkali mwenye mbwasfa, si ndio? Alafu
Awezeshwe. Yaani ni inakuwa uvivu wa kufikiri.
Especially inatokana na vijana wengi ambao wanapiga piga gym hawa.
Wana mavumbi sana.
Wanajidanganya sana.
Ah, lakini wanawake walikuwa na mchezo huo.
Na
Wanawake walikuwa na mchezo huo, wanapenda watu ne?
hapana shehe, wewe unafikiri kwa mfano mimi nina ustadi wangu huu.
Wewe si nani?
Ustadi wangu hapana.
Alkasusu.
Mguu wa mtoto.
Mimi tu kama mimi na ustadi wangu labda. Kwa nini nitumie vitu ambavyo vingine?
Mungu, wewe ni Mungu.
Ni Mungu tuna bidii.
Una nani? Nyumbani una pea ngapi za viatu?
Mimi na double room kabisa.
Eh?
Na double room kabisa.
Yaani iko chumba kwa sababu yani unaingia kwenye chumba kwa sababu ya viatu tu, kuwa muelewa. Yaani anaingia kwenye chumba kwa sababu ya viatu tu. Akishapiga dress code yake anaingia mule, anajua sasa hii inaenda na mguu gani.
Takukaribisha siku.
Kwamba kuna chumba cha kulala na kuna chumba cha viatu na kuna chumba cha nguo.
Yes. Ukaribie siku nitakukaribisheni.
Kwa roughly viatu vyako vinaweza vika vyote ukiviplus.
Wewe utaniletea majambazi nyumbani.
Kama njoo time.
Hawezi kuja wenyewe, hawezi kuja. Sasa hivyo wewe wanaushirikishi sasa hivi.
Uweza hawezi kuja. Kama jumla kama ngapi?
Viatu pea ngapi?
Vyote.
Viatu pea ngapi au nini?
Inasema yani hivyo viatu hizo pea ngapi hizo zinaweza zikawa zinagharimu kama kiasi gani? Kwa sababu hapa tumeshaziona 100 kwenye video.
Viatu kama wewe kwenye video.
I said ndio one nilika ile hashtag nilika only 100 pieces tu.
Only.
Yes.
Lakini kuna vingine ambao hujaviweka
100 pieces.
Yes.
pale.
Kwa mobile sijaweka sandals, sijaweka viatu vingine.
Wewe unaenda huyu unaweza kwenda hata milioni 100,
200.
Hapana.
milioni 100, 200 nafika 100.
Hapana. Mimi unajua alafu viatu sio kwamba eti hivyo unakuwa unanunua eti kwamba eti unanunua viatu a a. Viatu unanunua taratibu, unajua? Yaani umependa kiatu na pia utunzaji. Kwa mfano mimi nikiwa na kiatu, kuna kiatu ambacho naweza nikasema labda toka mwaka umeanza sijakivaa. Nikivaa labda mwaka jana. Ni kutokana kwamba nina viatu vingi.
Okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Tulia.
nikakiweka sawia.
Dola 3,000, dola 3,000 hii, shikamoo kiatu.
Umesikia?
Ndio wako na safari ndefu.
Nikakiweka sawa. Nikakiweka sawa. Kiatu ukakivaa kikarudi, kikaoshwa vizuri, kikarudishwa sehemu nzuri. Kuna service tu ambayo unakuwa labda kwa labda weekend, labda mtu wa usafi labda kaja, umetoa labda viatu labda pea 50, anavifuta vumbi unavirudisha.
Hebu ambie viatu achukuliwe na anaosha.
Kaja ikiita unatoa labda katikati ya wiki unatoa viatu pea 50, anavipiga anavipiga. Kwa hiyo unakuta viatu vyako viko sawa.
Havina vumbi na chumba kina AC.
Yes.
Na umeona kwa mfano kama leo umevaa hichi, hiki inaweza ukakirudia labda Februari hivi.
Vumbi haliingii.
Yes, kwa mfano hichi toka nimekinunua labda ni picha ambayo nilipiga Oktoba mwaka jana Nairobi.
Unaona? Unaona?
Ile ulivyoenda na nani ile?
Yes, ndo
Kwa ukirudia hichi.
Na Nandi, aliendaga na Nandi huyu nani kule.
nilikuwa niko na wife wangu bwana.
Okay.
Yes, ndo ilikuwa huyu huyu.
Yupi sasa? Yupi?
Huyu.
Sio yule.
Mimi ni kijana ambaye niko njia kuu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukiwa unaweza kuviweka tu katika ubora, nadhani vitu vyako vinakuwa viko salama. Ni kama tu kuna mtu, sio lazima uwe na nguo pia nyingi, lakini kuna mtu anapenda kitu chake.
Unagawaga viatu?
Of course nagawa sana.
Ah, ndugu yangu anajipigia debe huyu.
Nagawa.
Achana, achana.
Nagawa sana.
Unagawa sana.
Achana bwana.
Nagawa.
Sawa sawa, tulia.
Achana, anajipigia debe. Anajipigia debe, achana naye.
Nagawa.
MWIJAKU bwana, kama hivi unavyoona nini?
Mguu wa MWIJAKU anavaliana na mguu wa Madii.
Hizi kazima hizi. Mguu mkubwa.
Oh, lakini sio usendo unajua nao hali unajua?
Unaonekana, unajua ni usendo fulani, unaona alivyokaa?
Kina kismart.
Smart.
Sio kama wewe hujulikani rangi gani umevaa.
Yani yuko smart. Sudi hapa akitokea kinyonga. Akitokea kinyonga anakufa kwa sababu akijibadilisha rangi anakutana kuna hii.
Kaingia.
Anakutana na hii, anakutana na hii.
Hii.
Ana dedi.
Mchanganyiko wa Mbeya unajua ndo rangi zetu hizi tunachanganya changanya.
Jifunze kupitia ndugu yetu kuvaa. Na hii niwaambie, hii ni angalizo wasanii, wasaidie wasanii kuvaa, washauri kuvaa.
Kuvaa.
Yaani mtu anapiga kopi anaonyesha.
Amna hizo.
Oh, sema mzigo sio kopi.
Unajua sisi ambacho tunaona watu kama kina Jux washafungua maduka ya nguo.
Ya nguo.
Yes. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanatumia kama mifano. Mifano namwangalia anavovaa. Una yani
Msanii gani unahisi anaweza kufikia kuvaa?
mimi sisi yani kwa masuala ya kuvaa mimi nilishaimba.
Aishasema aga yeye na yeye namba 1.
Mimi kuvaa ni masuala ya kuvaa, ni toka ukivaje unapendeza nadhani huko. Nilishasema. Namba 1 mimi, 2 mimi, 3, japo sipendi kujiweka, nimetoka kwenye huo
Kwa 4 na 5 kule ndio wengine.
4.
nimetoka kwenye huo utoto wa ujivuni. Mimi ni mtu ambaye navaa napendeza.
Okay.
Yes, nimeacha kuwepo duniani, nimeanza kuishi. Yeah.
Kuanzia leo mimi nasemaje? Dogo Janja ndiyo msanii namba 1 kwa kutupia Tanzania 2020.
Bana, acha nikabadilishe nguo.
2020.
Badilisha ndio tuone unabadilisha ipi.